Masanja Television, we do gospel.
Jamani, makofi kwa Emmanuel Mbasha.
Wachawi walioruka na Yesu waangushe kwa moto wa Mungu wa Yesu, uwapige mabomu. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Haleluya, maana niwe mwana wa Mungu kwa kufanya maombi duniani uwanja wa vita na wana wa Mungu, sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kupokea habari njema? Au upo tayari kwa habari njema? Twende wote. Uwanja mzima wote punga hivi. Twende. Imba wote. Kupandikiza chuki usithubutu, kulazimisha bifu ya marufuku, usiingilie vita isiyokuhusu. Hivi ni vita kati ya Mbasha na Mchenga. Ya kwamba mchumba kashika mimba, ubongo wa giza isome namba, ondoa habari zisizojenga, ati dada fulani katoa mimba. Nipe habari nzuri, mhubiri mashuhuri, kabarikiwa gari na kajumba kazuri. Usinipe habari za kuniletea stress, Mungu alikuwa nami ndio maana nilishinda kesi. Sasa mimi ni bachelor na sina wasiwasi, nahubiri injili na napiga mitikasi, habari za majumba kwetu hazina nafasi. Miguu yao ni mizuri, wanaoleta habari njema mtaani. Miguu yao ni mizuri, wanaoleta habari njema mlimani. Habari mbaya inavunja moyo, habari njema ni meno kwa kibogoyo. Hiyo habari mbaya pelekea Mafarisayo. Nipe habari chanya kwenye kilimo na ufugaji, kwenye kununua hisa, nataka niwe mwekezaji. Sitaki habari za kizushi, kumbuka mimi mtumishi. Nipe habari iliyosheheni uzuri wa Mwokozi.
Asubuhi na mapema waga nagonga geti kuleta habari za magazeti ambazo zinatolewa kunijengea chuki, purukushani, ukosefu wa amani zisizo na mashiko kwenye imani. Habari hizo peleka kwa wapagani. Habari njema yenye kujenga akili, kama vipi tunahubiri Injili, kama huwezi kuhubiri nipe habari ya ujasiriamali, nipate mbinu ya kutafuta shekeli ili niwe na nguvu ya kusukuma Injili. Umeme siuhitaji na mambo mengi, sina muda wa kusikiza habari zisizojenga. Nipe habari njema, Mbasha kapata mchumba au fundi wa Yesu kajenga nyumba, nitakuchumba penye maganda ili nipate kasi ya kujenga. Usinipe habari za watu wasionipenda, nipe habari njema za
Nawapenda sana, asanteni. Unasema turudie, turudie. Unasema turudie.
Bwana wakamshinda
Asanteni sana kwa upendo wenu, kwa kuhitaji nirudie.
Mtakatifu.
Nawapenda, nitarudi baadaye tena. Ipi? Ipi? DJ achia haleluya, watu wanataka haleluya. Naipata kweli? Ya?
Thank you.